Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno.
Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Nasherehekea tu wewe. Siku tano mfu nasherehekea tu. Tano nyingi, huwezi geuze chapati. Utaona.
Alio ni mvua ama ni jasho?
Hii mvua, unajua wao walisema kwamba wao na mvua ni kulwa na doto. Wao na mvua ni kulwa. Sasa Yanga tumekuja na miamvuli leo.
Kuhusu ya mvua.
Walisema mvua na wao ni kulwa na doto. Tumekuja na mwamvuli wanaume leo.
Kwamba mvua imewasaliti.
Sijui. Waongeze 2000 ziwe 7.
Maana mkaanza moja ikaishia kusawazisha, lakini pressure yako ilikuwaje pale kwenye mchezo baada ya kusawazisha goli la moja?
Mimi nina pressure na timu hii kaka. Yaani nina pressure na Yanga. Hawa Watanga wairukaruka. Sisi tulikuwa tunajua haya marage ya taifa tu. Wewe ngoja endelee kurukaruka. Tuliwatazama Tanga vizuri. Tukasema hawa watajaa kwenye mfumo. Sasa leo sisi tumekuja kwenye mechi hii. Alafu tungefungwa na Makolo. Tungewadhalilisha mno CAF. Yaani CAF waitambue Yanga kama timu 10 bora barani Afrika tumo. Tuje tusumbuliwe na Makolo. Sasa leo tumetuma ujumbe. Kapigwa 5 huyu, bado shosti yake Disemba 2.
Nani huyo?
Huyu ana shosti yake, warukaruka hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wanajijua na shosti yake, wakacheza cheza mdako hapa. Sasa huyu kala 5 bado shosti yake.
Shosti yake nani huyo?
Tabulele. La.
Inaonekana kwamba mtani umerudisha magoli 2012 11 mlifunga goli 5.
Anajijua shosti yake.
Ndio mwaka huu umekuja kulipa kisasi. Kwa kweli ni faraja gani ambayo umeipata zaidi?
Mimi ndugu yangu, wallahi wa billahi, nilikuja hapa nilikuwa najua zinafika 10.
Yeah.
Nilijua zitafika 10 kwa sababu mimi nilikuwa najua hawa hawana timu. Na bahati mbaya kabisa yule kijana wa Morogoro amekimbia sindano leo. Ameandikiwa sindano kutwa mara 3, kakimbia hospitali kaja kuchukua sindano hapa zangu 5. T T T T T T. Kijana wa Morogoro amewambia wenzake.
Kwa maana kutuambia kwamba Aishi Salum hujaelewa kabisa uwezo wake na ndio maana amefungwa 5. Hujaelewa kabisa uwezo wa Aishi ndio maana unasema kwamba amekimbia sindano.
Alikuwa na sindano kaandikiwa dozi Mloganzila. Amekimbia amekuja huku. Kakutana na mikuki huku mitano. Hoi mjana Morogoro. Alafu niwaambie ndugu zangu, kuna kijana wao mmoja alisema, bana wewe kelele bana wewe. Kuna kijana wao mmoja alisema, oh, kocha wao anakuja kwenye mechi zetu kutuchunguza. Nikasema huyu Kelagabao hajui kitu. Uwezo wake wa kuona mbali ni mdogo mno. Niwaambie siri leo, niwape siri. Kocha wetu Master Gamondi alikuwa anakuja kwenye zile mechi, kuna mchezaji wetu tunamfuatilia.
Kwamba mchezaji wenu wa Simba.
Kuna mchezaji wetu sijui, kuna player wetu mmoja tunamfuatilia tuone ana fit kwenye mfumo wetu. Ndio maana kocha akawa anakuja. Sasa yule haelewi, anajua anafuatiliwa yeye, kumbe sisi tunamfuatilia mtu wetu.
Kwamba dirisha dogo.
Kwa hiyo nataka umuibe mchezaji.
Si Januari hapo. Sasa kocha anatuambia kwenye mechi 3 na leo anaweza shughuli. Maana 5 wamehusika wote hizi. Wamehusika wote 5 hizi.
ALLY Kamwe, unafikiri kwamba Young Africans wana haja ya kupata striker mwingine? Magoli ni mengi.
Huyu wewe mkomijia gani huyu? Yaani timu inampiga mtu 5 unafanya striker.
Bana sio
Tena sio 5, Hamsa umenisaidia ndugu yangu.
kiufupi, sio tano, tuna kiwango kikubwa zaidi maonyesha kipindi cha pili.
Bwana ndugu zanguni, nimewaambia party ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Tunaendelea. Yaani party rasmi inaanza Jumatatu, Jumanne, la! La! La!
Mimi hapa, mimi naitwa Ibrahim, namshukuru Mungu. Mimi niseme tu jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbili. Nani bora kati ya matatu mara mbili?
Sawa Godi, sawa Godi, unaweza kumalizia namna ambavyo swala la mwalimu anauliza nani bora?
Sisi ni bora zaidi sana, yani sisi tumewaacha mbali wengi, na tunaposema tumewaacha mbali watu lazima yawaingie kwenye akili zao. Yanga Afrika chini ya uongozi wa Engineer Hersi, hili lilikuwa ni deni dogo la kuwafunga Simba goli nyingi, lilikuwa ni deni dogo, lakini yapo mengine ambayo engineer atakuja kuyathibitisha. Tumesema muda ukifika kila kitu kitasemwa, muda ukifika kila kitu kitasema, kila kitu kitasema. Tayari timu bora inaonekana, quality ya kina Pacome na Chama. Unaona nani ana quality kubwa kati ya Pacome na Chama? Leo amemuona wenyewe Pacome Zouzoua. Niliwaambia ukimwona mtu anamsifia Chama, hajamuona Pacome akicheza mpira, hajamuona.
Sifa zake unazijua?
Yaani ili umuone Pacome ndo utaanza kumzungumzia Chama kama mchezaji wa aina gani. Nipe sifa yake.
Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza, Huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua.
Mezuzwa
Dimbani anatakata ya nini mtu mwingine? Fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane, ukimpima DNA ni Ronaldinho mtupu.
Zidane mtupu. Sasa
Kuna cha kumalizia kingine hapo, mmeshinda.
kula chuma
Wananchi tunavimba, Yanga tumepanda dau, tumempasua Simba amelia kama nyau nyau nyau.
kama nyau nyau
Na leo ushindi leo unaupeleka kwa nani zawadi?
Mama Samia
Zawadi mimi naipeleka kwa Mama Samia.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kabisa.
Na mimi niseme tu Robertinho kaya vaga kwa master wetu Gamondi, pira halua halua naenda kama aendi.
Gamondi aendi
Alikuwa jui nani amtoe nani amuingize.
Lakini pia mna zawadi yenu ya ng'ombe, ng'ombe watano kutoka kwa Mheshimiwa Paul Makonda. Pengine unamwambia nini mheshimiwa?
Mimi ni nimpe kongole yake, ameingia na baraka kubwa, kaikuta Yanga ipo bora. Tangu Mama Samia tu anakamata madaraka, amekuta Yanga ipo bora. Na hata ubora utaendelea. Paul Makonda amekutana nao, na tunaomba hii taarifa tuipeleke kwa Engineer Hersi. Katika wale ng'ombe kuna ng'ombe wetu mmoja sisi wa mashabiki, most expensive fan.
Yani huyo lazima tumle
Tutapata, tutakula sote.
Mnawaambia nini mashabiki wa Simba?
Pole yao. Assalamu alaikum.
wa Hamsa
Assalamu khamsa.
Mimi niwashukuru sana.
Alhabibi Hamsa
Asante sana.
Nawatakia usiku mwema.
Amin.
TABULALA TABULALA TABULALA
La la la.
mwalimu.
Nianze kwa shemeji. Nianze kwenye sherehe, nianze kwenye msiba.
Anza kwenye sherehe kidogo. Tushangilie, tukienda kwenye msiba tunalia kidogo tu.
Bwana
Una haja kunipa swali. Hii dabi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumevunja rekodi za Robertinho kwamba afungiki na Yanga. Tumevunja hizo rekodi. Alafu tukiwaambia kwamba Simba ni ukuta wa udongo, ukimwagiwa maji unamong'onyoka, leo hii watukubalie. Alafu Ahmed Ally alisema kwamba timu yenye quality bora ndio itashinda leo. Kweli tumeshinda. Ukiacha hiyo, Makonda alisema, Makonda mheshimiwa alisema kila goli atakayefunga mtu yoyote nampa ng'ombe. Kwa hiyo tunamdai Makonda ng'ombe watano.
Ng'ombe watano.
Sisi Yanga tunamdai Makonda ng'ombe watano. Pale Jangwani maji yapo, kasoro nyasi na nyasi zipo, tunawafugia pale pale.
Sasa mimi nataka umwambie mke wako kwa sababu yeye ni mnyama. Walikuwa wanakuambia kwamba leo wanakuja kushinda kwenu, na walikuwa wanajinasibu kusema ya kwamba Robertinho hajawahi kufungwa na Yanga katika mechi zote ambazo waliwahi kukutana.
Ndio.
Umwambie mke wako.
Kwanza kabla sijamwambia kuna kitu ambacho wewe hujakijua au wewe ukijui. Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri. Wewe ukijui. Mke wangu aliniambia kwamba mechi hii nikishinda nikaoe mke wa pili. Na kuna mtu aliahidi kwamba Yanga akishinda nitampa ng'ombe.
Kwa hiyo ukishinda unaongeza.
Kuna mtu aliahidi kwamba Yanga akishinda huyu bwana mimi nampa mke na ng'ombe. Sasa nimeshinda. Na aliahidi huyo mtu kwamba kila goli atakayefunga Yanga atampa mke wangu 100,000.
Sasa nianzie kwa shemeji.
Haya, rudi kwake.
Shemeji, uliahidi Yanga ikishinda aongeze mke wa pili.
Niko tayari, lakini mpunga ukiwa mezani, kwa sababu aloahidi kwamba atanipa 100,000 kila goli ndo alisema atamtafutia mke.
Baba, unaharibu interview. Baba kaongea kule unatuharibia interview.
Kwa hiyo hela iwe mezani, laki yangu 5, na mruhusu aende akaoe.
Ongea huko basi wabishane. Yale magoli matano yote yatarudi.
Bwana amekuruhusu.
Ameniruhusu nikaoe. Hilo ndo jambo jema kwa sababu mke wangu ni Muislamu, bibie Farida, nampongeza, sijai kuona mke kama huyu. Mke mwenye nyendo kama hizi sijai kuona. Mimi ndo na mke bora Benjamin Mkapa. Kuanzia mwakani mtaona kwamba wake wawili, mke namba 1 na mke namba 2 hapa Benjamin Mkapa. Mimi ndo mwanamume pekee ninayekuja na mke na mke wangu kuniruhusu nioe mke wa pili. Natakiwa, hakuna tunzo. Hakuna tunzo. Kwamba mimi ndo mke mwenye mke bora, mimi mke wangu aniruhusu nioe mke wa pili. Hakuna tunzo hata kupewa mke. Hakuna. Nani anatakiwaje kupewa tunzo? Mke wangu aniruhusu nioe mke wa pili. Yanga leo imeshinda 5. Nitake nini mimi?
Ila tano nyingi shemeji.
Kawaida, kwani sisi tushawahi kumfunga 5? Sema tu kwangu ni kigeni kwa sababu sijawahi kuona Simba anafungwa goli 5 na Yanga tangia nizaliwe. Ndio mara yangu ya kwanza. Ila mimi nilishawahi kushuhudia kwamba tushamfunga goli 4, goli 4-1 na hisi. Ndo kikubwa sana nachoumia mimi.
Unadhani ulikuwa nini leo umetereza na kuadhibiwa kwa kichapo kikubwa kiasi hichi?
Kwanza golikipa Manula hakutakiwa kucheza hii mechi. Yaani Manula hakutakiwa kabisa kucheza hii mechi. Umeona eh? Manula akakaa nje muda mrefu sana.
Hakupaswa kucheza dabi. Yule unamchezesha mechi zingine, timu hizo zingine zingine, lakini sio dabi. Umeona? Walimdharau Ally Salim, lakini Ally Salim japokuwa ndio anaruhusu, lakini kuna vitu unaweza ukafikiria kwa sababu yule amecheza sana mazoezi, ameenda pre-season, umeona? Manula alikuwepo tu, umeona? Sasa ni kikubwa, mimi naweza kusema kwamba viongozi ndo wanatuangusha sisi. Yaani viongozi wana mambo yao yako chini kwa chini. Sisi tunayajua, sio kama hatuyajui. Tunayajua vizuri tu, hatutaki kuongea kwenye media, tunaogopa mambo mengine sisi.
Kwa nini usiongee? Kwa sababu ukiongea ndo unarekebisha.
Ndio ujumbe unafika.
Hizo ni kazi za watu. Mimi siwezi kuongea kwa sababu jambo nitaloliongea mimi ni jambo moja ambalo sio zuri, lakini si taarifa zao tunazo.
Wasije wakamchukia mke wangu. Wasije wakamchukia.
Umeona? Na kingine naweza kusema kwamba wachezaji, yani sisi tumesajili wachezaji waje watusaidie. Umeona kabisa hamna kitu. Onana alikuja kwa mbwembwe, yuko nje anakaa benchi. Umeona? Miquissone tulimsajili kwa jina tu kwa sababu alicheza hapa vizuri, sio watu walimpenda, amerudishwa. Lakini mimi binafsi yangu kwenye roho yangu, mimi sikupaswa Miquissone arudi hapa tena. Sababu nafasi ya Miquissone tungetafuta mtu mwingine ambaye hajawahi kuichezea Simba na tungeweza kupata wachezaji ambao wazuri. Umeona mechi ya ngapi Miquissone anaharibu? Chama sijaona mpira wake Chama ule wa kila siku, mechi sio karibia ya ngapi. Na niliwaambia niko mle ndani, nikamwambiaje? Yanga siku zote anacheza kipindi cha pili. Kipindi cha pili Yanga akiingia hapa mtaona Kanouté alichoka, umeona? Yaani naweza kusema kwamba pale kati Ngoma ndo kasaidia sana, lakini waliobaki wote wanacheza kwa si niseme kwa mazoea, si niseme kwamba wanaleta utozi.
Majina.
Magoli yale Manula sio bure.
Bwana mzee, leo shemeji kafunguka ukweli ya moyoni.
Kafunguka ukweli afu kaongea pointi.
Huyu si mtu wa mpira.
Ni mtu wa mpira.
Huyu mtu wa mpira.
Huyu ni mwanamke wa mpira, anajua mpira.
Sio bla bla.
Huyu amezaliwa katika familia za mpira. Ehe. Labda la kumalizia, najimalizia mwenyewe. Labda la kumalizia, kama wewe unaona tano ndogo, kama wewe unaona tano ndogo, tuulize sisi wenye ndoa tuliooa.
Lete timu yako.
Hivi ndugu yangu, leo utapikiwa kweli chakula?
Nishapikiwa tangu mchana. Mimi dabi mke wangu hapiki usiku na simpi matatizo ya kupika. Mimi sijaoa mke aje kupika pika, sijaoa mke mimi aje kufua fua, nimeoa mke ili aje kupata heshima za ndoa. Mke wangu kanizalia mtoto wa kiume, mtoto mmoja dume mwenye miaka 7, tunaikujaga naye hapa. Mke wangu kaniruhusu nioe mke wa pili. Ya nini nimpe tena kazi za kufua fua? Nitatafuta mtu wa kufua.
Yeye apumzike shemeji.
Mke wangu hutofua tena hizi jezi za Yanga, nakutafutia mtu. Sawa? Sawa.
Bwana leo mgusi.
Naondoka naye Zanzibar nisimguse na yake
Leo mgusi ndugu yangu.
Haijalishi.
mimi ndo nilomuoa na kaniruhusu nioe mke mwingine. Naenda kulala kwa mke mwingine, haina shida.
Haina shida.
Haina shida. Asante sana.